Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic inasema hivi kwamba unakuwa maskini wa kutupwa kwa sababu hizi tano. Kumbuka maisha yako bado yana thamani kubwa sana hapa duniani. Maisha yako yanahitaji kupiga hatua siku hadi siku. Maisha yako yanahitaji kubadilika. Sasa kwa nini bado unashikilia yale maisha ambayo yanakutesa? Maisha ambayo hayana thamani hapa duniani. Kumbuka hapa duniani unaishi mara moja tu. Usipochakata, usipobadilisha, usipofanya jambo la thamani hapa duniani, bado ukiwa na nguvu, nakupa uhakika utakuja ujute uzeeni. Ukifuatilia sana, watu wanaojuta sana hapa duniani, wale watu waliopuuza kufanya vitu vya thamani na sasa wanajuta maisha yao yote. Sasa leo nataka epuka haya mambo matano. Nakupa uhakika umaskini utakukimbia, lakini pesa, utajiri, umaarufu vitaanza kuandama usiku na mchana. Kitu cha kwanza kabisa, anza kutokuwa na mawazo ya kurelax. Usiwe ni mtu wa kukubali kuridhika na kile kitu ulicho nacho. Inawezekana sawa una vipesa kiasi fulani. Inawezekana umefanya kabiashara sasa unaanza eti na kula faida. Watu wengi huwa wanasumbuka na hiyo kauli kwamba sasa mimi nakula faida bana. Sasa ukiangalia ni watu ambao bado maisha ni ya chini, bado ni kitu kidogo, lakini unataka ufurahi, unataka ule kile kitu. Sasa nataka nikwambie, ukiwa na mawazo ya kurelax, kuridhika na kile kidogo ulichonacho, hautopata kitu kikubwa. Kuwa ni mtu asiyeridhika ina maana zidi kupambana. Una biashara moja, hakikisha inazaa nyingine. Una baiskeli moja, hakikisha inazaa pikipiki, inazaa gari na inazaa ndege. Sasa usiwe ni mtu wa kuridhika na kile kitu kidogo. Lakini cha pili ni acha uzembe. Uzembe ni adui mmoja na mkubwa sana wa mafanikio. Uzembe wa kuhisi kwamba mimi sasa hivi sijisikii vizuri bana, mwili hautaki bana. Sasa mwili hautaki, unafikiri itakuwaje? Maisha yako yataenda wapi? Hakikisha hata mwili kama umechoka, ulazimishe mwili huo. Yani sio kitu ambacho kinabidi kikuendeshe, bali wewe uendeshe mwili wako upate kile kitu unachokihitaji kwenye maisha. Tofauti na hapo, ukianza kusikiliza mwili, mwili unaweza uwe haujachoka, lakini ujifanye umechoka na uzidi kukupotezea malengo yako. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri kiache haraka sana kama unataka utajiri mkubwa sana hapa duniani, usiwe ni mtu wa kupenda cha bure. Inawezekana muda mwingine haufanyi kazi, haujishughulishi kwa jambo lolote, lakini unataka upate. Let's say umeanza biashara au umeanzisha kitu chochote, sasa unataka matokeo makubwa kabla ya kile kitu hakijajizalisha. Sasa ina maana hapo unachota, unaharibu, unaumiza, na hii ni hatari sana ambayo itagharimu biashara zako, malengo yako na mafanikio yako. Lakini kitu cha nne ni kupenda kujenga urafiki kuliko kufanya kazi ya msingi. Sasa inawezekana umekuwa ni mtu ambaye, oh, shoga yangu huyu, oh, rafiki yangu huyu, leo natoka na rafiki yangu. Sasa ukiwa ni mtu wa marafiki hapa duniani, utapoteza kila kitu hapa duniani. Ukiwa ni mtu wa kujenga urafiki kuliko kupambania ndoto zako, basi utakuta ndoto zako zinaharibiwa, ndoto zako hazifanikiwi, ndoto zako zinapotea kwa sababu unawapa muda wako marafiki ambao wanazidi kukupotezea thamani hapa duniani. Lakini kitu cha tano ni kupenda story kuliko kazi. Watu wengi huwa wanapenda wakae vijiweni, huwa ni vijana, unakuta ni mob ya vijana wanatembea wanapita mtaani, au ni watu tu ni wamama wanapita tu mtaani, oh story story, au ni baba tu watu wazima, story vijiweni, kahawa. Sasa hiyo haitosaidia na haitoongeza thamani yako hata siku moja. Amua leo kubadilika, amua leo kutopenda starehe za muda mfupi ambazo zitagharimu maisha yako. Maisha yako lazima uyatengeneze kwenye misingi ya kukufanya kesho yako iwe inang'aa zaidi ya leo yako. Inawezekana leo kweli huna kitu, leo kweli unalia, leo kweli unateseka, kweli hauna kitu mfukoni, ukitoa mifuko tu hamna hata shilingi 5. Sasa hayo maisha ukiyaridhika, ukazidi kuridhika na umaskini, maisha yako yatakosa thamani, utakosa heshima na utaumizwa na kila mtu hapa duniani. Amua leo kutoka kule ulikofungiwa, amua leo kutoka kule ulikojichimbia, amua leo kutangaza rasmi kwamba mimi kuanzia leo sio yule yule. Hata kama mwanzoni ulikuwa unasema ni Johaness, sema ni new Johaness, ni new Arnold. Ni new, yani mtu mpya ambaye ameacha tabia zote za zamani. Kumbuka, mafanikio ni tabia. Kuna tabia ukiziweka kwenye maisha yako unatangaza rasmi utajiri. Kuna tabia ukiziweka kwenye maisha yako unatangaza rasmi umaskini. Acha tabia zote za umaskini, anza kuweka tabia za utajiri, anza kuweka akiba, anza kuheshimu muda wako, anza kujali thamani yako, anza mara moja kutengeneza budget. Sio unatumia kila pesa. Pesa ya biashara unaitumia tu ovyo. Pesa yani, kuwa mchungu kwenye maisha, na hii itakufanya uzidi kuwa wa thamani. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka mfike mbali, nataka muwe mabilionea. Bilionea wasio wa moja tu, watano, au moja, mbili, tatu. Hapana, na wewe bado umezaliwa hapa duniani na ukaletwa kuja kutimiza ndoto, na ndoto moja yako ni kuwa mtu bora na kuwa bilionea. Usisahau, hakika inawezekana. Ukianza leo kujiamini, yote yanawezekana. Asante sana and see you on the next lesson.